Ali, tuliona Mwamba ametrend sana mitandaoni na ukamwalika kwenye draw leo hapa makao makuu ya club.
Naam. Yeah.
Una zawadi gani kwake au una chochote ambacho unataka kumwambia?
Kwanza ni kumshukuru kwa kuitikia wito wa viongozi wa Young Africans. Ilikuwa ni ghafla, tulimpigia simu tukamwalika, bwana njoo makao makuu, tuangalie pamoja draw yetu ya Champions League, tuwe pamoja na wachezaji wetu, tuwe pamoja na viongozi na wanachama wenzake. Nimshukuru sana ndugu yangu, aliitikia kwa simu moja hiyo hiyo akasema nitafika makao makuu. Bila shaka ameacha shughuli zake nyingi ambazo alikuwa nazo, ameziweka pembeni, na tunafahamu bwana yupo kwenye honeymoon sasa hivi, lakini kwa sababu anaipenda klabu yake kama ambavyo shemeji yetu alisema, mwaliko huu ukawa ni kipaumbele cha yeye kuweza kufika. Kwa hiyo tunakupongeza sana bwana kuweza kufika. Lakini la pili tulimpa sharti aje na uzi wake ule ule ambao shemeji yetu alimzawadia. Na kweli bwana amedhihirisha kwa vitendo, amekuja na uzi wake. Geuka bwana, sio akasema kama tutasingizia. Amekuja na uzi wake ambao shemeji alimpatia. Uzi huu umeandikwa nimeoa. Amekuja hapa na amekubali kutembea na hili bango. Nje ya uongozi wa club, mimi kama kijana mwenzake naelewa anachokipitia ndugu yangu sasa hivi, na nikamwambia na sisi tutakuandalia zawadi. Haiwezekani kwenye hii mechi ukafungwa wewe tu. Hii mechi lazima usawazishe ili sasa penzi linoge. Kwa na sisi kama uongozi tumemwandalia zawadi ya jezi ambayo atampelekea mkewe, ili sasa mechi yetu ya kwanza ya Champions League tukicheza na Al Hilal hapa, huyu bwana aje na shemeji yetu akiwa amependeza. Kwa hiyo na sisi tumempa zawadi ya jezi imeandikwa ehe. Kwa hiyo shemeji yetu mpendwa, usifikiri ni peke yako ulisoma Cuba, wenzako pia tulishamaliza mtaala hapo tukaondoka. Hii ni zawadi ambayo sasa kama Yanga tumempa mwanachama wetu pia ailete nyumbani, na wewe tunaomba hii jezi sasa uivae ili ngoma iwe moja moja moja.
Moja moja.
Kwa bwana, hii ni zawadi yetu ehe.
Umebalance scoreboard.
Lakini sasa kutaka kuwapa confidence wanachama wengine wa Young Africans ambao hawajaoa, maana hii tukilikalia kimya unaweza kuwa mtindo. Maana nimeona kina dada wengi wamelipokea hili kwa furaha kubwa, wakihisi kwamba huyu bwana ametaitiwa, kapigwa loki. Mimi pia nimekuja kuwakilisha Jamhuri ya Mabachela wa Yanga. Nipige pia na uzi wangu walipo single.
Nipo single. Na kule geuka.
Kwa hiyo kuna wana Yanga ambao wameoa, ni ruksa kuwa Yanga, na kuna wana Yanga ambao tuko single. Kwa hiyo tumebalance mzani. Ukiwa mwana Yanga hujaoa, kuwa proud, unaye kiongozi ambaye nakuwakilisha kwenye hii Jamhuri ya Mabachela. Lakini wana Yanga waliooa pia wanatakiwa jana pia nimepokea simu mke wa bosi wetu. Bana, jambo hilo limesisimua watu wengi sana. Mke wa bosi wetu kwa maana ya Ghalib Said Mohamed, mkewe amemtengenezea jezi mmewe imeandikwa nampenda sana mke wangu. Kiukweli jana hiyo jezi nimeishuhudia kwa macho yangu. Madam Sawa ambaye ndiyo mke wa GSM kamvalisha mmewe jezi imeandikwa nampenda sana mke wangu. Hivyo alitakiwa aje leo hapa kwenye draw, sijui bosi ameingilia wapi, lakini kama idara ya habari tutafika kwa bosi na tutampiga picha na jezi ikiwa imeandikwa nampenda sana mke wangu. Chini hapa bosi, jezi yake chini hapa ambako inakaa wadhamini wengine hapa imeandikwa neno mkome. Sijui madam alikuwa anamaanisha nini, lakini juu imeandikwa nampenda sana mke wangu, chini imeandikwa mkome. Hiyo jezi amevalishwa jana GSM na mkewe, kuonyesha kwamba mlichokifanya kimemotivate watu wengi na wamefurahia. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, we bwana, baada ya kupewa jezi jana kama data hivi, neto kama itakukata hivi, yaani kama ukutegemea, yani kama shambulio la kushtukiza, ilikuwaje pale mzee wangu?
Kwa kweli sikutegemea kwa sababu, lakini unajua yani mimi na wife tunataniana sana. Yani tuna matani kwa sababu lakini sasa sikutegemea toka kwenye stage ile, yani atafanya kitu cha namna ile.
Kwa utani wake umevuka mipaka.
Nilishangaa nikasema hii imekuwaje? Unaona, kwa hiyo lakini nilifurahi kwa sababu anajaribu kulinda kitu ambacho anakipenda.
Right.
Kwa hiyo yeah.
Sahi, sahi. Safi. Ba, mna swali kidogo kwa ndugu yetu hapa? Kwanza unaitwa nani? Hebu tambulishe kwanza.
Mimi naitwa Dionis Makatu.
Jonis Makatu, mume wa nani?
Mume wa Agape Francis Mboya.
Mwanamke aitwa Agape. Ah, we kazi unayo.
Kwa nini Agape si upendo?
Agape si upendo, si ndo milele hiyo? Hiyo manake milele hiyo shehe. Yaani yule ni mke mkeo. Hauna option.
Sure.
Yule bwana ndugu yangu, sasa hivi tutakuja kuwaona tena mwisho, lakini da yule huwezi kuoa.
Kamba kamba.
Kama Agape ndo jina la mkeo, maana yake ni upendo wa milele huo ndugu yangu.
Sasa
Hii zawadi yetu bana, zawadi unaulizwa ya Yanga umeipokeaje?
mimi kwanza nashukuru sana, nakushukuru sana viongozi wa Yanga na nakushukuru sana ALLY Kamwe kwa mwaliko na pia kwa zawadi hii, kwa sababu mimi mwenzangu huwa naendaga naye kwenye mechi za hata mechi za Yanga huwa naendaga naye.
Okay.
Mimi mara nyingi naenda zile mechi wanacheza Champions League zile. Yeah. So huwa naendaga naye. Ila yeye nikienda naye kwa sababu yeye ni Kolo, anakuwaga anavaa jezi yake ya Kolo.
Okay.
Yeah. So ila siku moja moja ananisupport, siku nyingine mimi namsupport. Ila hii next game inayokuja nafikiri tarehe 19 hii hapa anauvaa uzi kabisa.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Zamani uchumba ulikuwa huwezi kumpangia.
Ndio.
Sasa hivi si umemuoa?
Ndio.
Hii isiwe ombi.
Kabisa.
Yaani sisi kama Yanga tunasubiri kwanza picha yenu ya pamoja. Nimeoa, nimeolewa.
Sasa.
Na siku ya mechi mje tutawafuata.
Kabisa.
Yaani hataki tena kukupangia.
Sasa.
Hawezi tena umuoe afu tena awe kolo.
Haiwezekani.
Lazima uwe na mamlaka kama mwananchi unakuwa na mamlaka. Sasa hivi unavaa hii anavaa.
Kweli.
Hamna option. Kwa hiyo ukioa kolo unamtransform moja kwa moja.
Sasa. Anakuja huko. Kabisa.
Tumaliza eh? Basi bwana, shukrani sana. Peleka zawadi, lete mfuko.
Asante sana.
Zuberi vipi? Lete mfuko bwana huu, tupeleka zawadi. Mwambie viongozi wa Yanga amekupa shemeji. Kasababisha matatizo mengi sana. Hajui tu. Basi shukrani bwana.
Sasa. Shukrani sana. Asanteni sana.
Kaendelee na majukumu yako bwana.